Kwanza nawashukuru sana kwa kuunga mkono boxing. Pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama huyu alivyokuwa wa ajabu mpaka sasa alikuwa anafuatilia mapambano. Tumpigie makofi mengi sana. Tupewe nini wa Tanzania? Tuna rais anafuatilia mapambano mpaka saa 10 kuna kucha. Samia, Samia. Huyu mama tuna jambo naye mwezi wa 10. Mnasemaje? Na ameniambia ataendelea kuunga mkono boxing wakati wote atakapokuwa kiongozi wa nchi yetu. Kwa hiyo wapenzi wa boxing, Mama Samia kwetu sisi ni fursa. Sawa jamani? Na mengi mazuri yanakuja. Naomba pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza Mafia Boxing. Wamewekeza, boxing iko mahali pake. Asanteni sana Mafia Boxing. Tatu, nawashukuru mabondia wote ambao mmejitokeza na mnashiriki ndondi. Mwenyezi Mungu awaweke mna pepo yenu. Lakini nne, nawashukuru sana mashabiki na wapenzi. Hebu jipigieni makofi. Sasa bila maneno mengi tunamaliza zoezi letu kwa zawadi. Tulikuwa na makundi hapa, tutakuwa tuna makundi mawili makubwa. Kuna wale vijana wetu Frank Shegembe na Magoma, wako wapi? Hawa wameshinda kwa point, watapata zawadi ya shilingi milioni mbili mbili. Wako wapi?
Mheshimiwa Msemaji Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafungua kitita hicho kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Shegembe, sogea huku. Wa kwanza anaitwa Frank Shegembe, ameshinda kwa point na atajipatia shilingi milioni 2 za Kitanzania. Wa pili Magoma, Abdurrahman Magoma, huyu ameshinda kwa point, naye atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 2 za Kitanzania.
Sasa baada ya hizi mbili, zawadi hizi zinazofuata zina sura mbili. Kwanza ni ushindi, lakini ni shukrani kwa mchango wao mkubwa katika boxing. Kwa hiyo zitakwenda tofauti kidogo. Hawa walitakiwa na wao wapate milioni 2. Mheshimiwa Mama Samia akasema, mwanangu Twaha Kiduku kila siku anapigana migumi, anatetea bendera ya Tanzania. Mwanangu Dulla Mbabe kila siku anapigana migumi, jasho linatoka, damu inatoka, anapigania bendera ya Tanzania. Akasema mwanangu Mandonga mtu kazi, anapigania bendera ya Tanzania, amepromoti sana ngumi. Kwa hiyo Mandonga yeye hakucheza leo, lakini alicheza kule Kyela nafikiri, na alishinda mkanda wa PST. Lakini pia na huyu ambaye amecheza sasa hivi Idi. Idi ameweza kuwa na kijiji chake katika ndondi, lakini naye pia ni mchezaji wa siku nyingi, wana inspire vijana kucheza ndondi. Mheshimiwa Rais akasema, Msigwa, hawa nitawapatia milioni 5 5. Sasa naomba kwanza nimlete Dulla Mbabe. Dulla Mbabe yuko wapi? Dulla Mbabe njoo, njoo Dulla. Huyu Dulla Mbabe pamoja na ukongwe wake, damu zimemtoka sana kwa ajili ya Tanzania na jasho limemtoka jingi sana kwa ajili ya Tanzania, na hajatoka kwenye mchezo. Amevutia vijana wengi kucheza ndondi. Uongo uongo, ukweli? Kama ndivyo basi mniruhusu nimkabidhi milioni 5 kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ongea kwa kifupi, nusu dakika.
Yaani unajua sio Wazaramo unapenda sana kuongea, lakini mheshimiwa hadi natetemeka. Yaani mwambie tu mheshimiwa tunampenda, haijawahi kutokea, lakini kuna konekta ni wewe mwenyewe, tunakupenda sana na sana na sana, hususani watu wa ngumi. Umetufanya tuwe wakubwa. Baba, nilikuwa na kimeo cha ada nyumbani. Mwe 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 mwe.
Haya, asante sana. Huyo ni Dulla Mbabe. Tunaendelea. Zawadi begi halijaisha hili. Sasa anayefuata ni Twaha Kiduku, mfalme wa Morogoro. Karibu sana Twaha. Twaha amefanya kazi kubwa sana ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Amepambana kwa mapambano mengi, ameleta hamasa kubwa, ametengeneza dabi ya Morogoro na Tanga. Ni jasho lake, ni jitihada zake. Mheshimiwa Rais anakupongeza sana Twaha, na amenituma nikupatie zawadi ya shilingi milioni 5, milioni 2 ya pambano la leo, milioni 3 kutambua mchango wako mkubwa katika boxing.
Mheshimiwa Katibu wetu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na mkabidhi Twaha Kiduku kutoka Morogoro kitita cha shilingi milioni 5 za Kitanzania.
Asante sana. Milioni 5 hizi hapa, naomba nimkabidhi. Maneno mawili.
Shosho. Bwana, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia namshukuru sana Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu, na pia namshukuru sana Mheshimiwa Msigwa kwa kutuona sisi vijana na mnatupa moyo sana. Mimi kwa natamani sana leo milioni 10 ya mama, lakini kivumbi nilichokutana nacho yule mbwa yule, yani kaja kumaliza jeja kupigana kwa deki zake. Yaani mchezo umekuwa mbaya mpaka mimi nimeboleka, lakini sio kesi. Kwanza upya sio ujinga. Mama, haki ya Mungu na mtume mitano tena. Kwa kuchukia tena kuchukie tu kuna deki. Jamani mama, mitano tena, mitano sio tena. Mitano tena sio tena. Ah, mama mimi unakula yangu haki ya Mungu.
Triple mchanga, mlingoti chuma.
Ati mkokoto. Bendera chuma.
Asante sana. Basi nashukuru. Asante sana. Asante sana Twaha, asante sana Dulla Mbabe. Mwingine tutakayempatia shilingi milioni 5 ni Idi Pialali. Makofi mengi kwa Idi Pialali. Idi Pialali tunampatia shilingi milioni 5, kashinda pambano la leo, lakini ni kati ya watu ambao wamepeperusha mara nyingi bendera ya Tanzania. Amecheza mapambano 40 na ngapi? 49. Kwa hiyo huko kote alikuwa anapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo na yeye Mheshimiwa Rais anampatia shilingi milioni 5. Naomba upokee shilingi milioni 5. Na huyu mdogo wangu huyu anafuata nyayo zenu. Kwa hiyo dogo, na wewe siku moja utatoka kwenye hizi milioni mbili mbili unakwenda kwenye 5, au sio?
Asante sana.
Haya, nashukuru sana Idi.
Manzese kwanza, Watanzania mitano tena kwa Mama Samia. Napenda kutoa shukrani zangu, mama anampenda sana, anatujali sana wanaye wa watu wa boxing. Sasa hivi boxing ipo juu, mama anatusapoti tena sana sana. Tunapenda kumshukuru mama yetu Samia, tunampa mitano tena. Napenda kumshukuru kiongozi wangu hapa, shukrani sana. Sina mengi ya kusema, na Mungu amzidishie maisha marefu mama wangu Mama Samia. Nashukuru sana.
Asante Manzese, endeleeni kumuunga mkono Idi, sawa? Hii ndio brand ya Manzese hii, au mnasemaje? Makofi mengi kwake. Sasa zawadi ya mwisho tunampatia mtu kazi MANDONGA. Yuko wapi MANDONGA? Asante sana jamani. Kuna mtu anaubishi kuhusu MANDONGA kutangaza ndondi? Kuna mtu anabisha?
Huyu mtu angeweza kuamua kupumzika, lakini mimi kila nikiongea naye, mimi ni rafiki yangu, ananiambia katibu mkuu, sijamaliza kazi ya kupromoti boxing. Niko tayari, ngumi zinauma, lakini lazima niendelee kutangaza mchezo. Una pepo yako Mandonga. Mheshimiwa Rais anatambua juhudi unazozifanya, anatambua jinsi ulivyojitoa. Ungeamua kuamua kupumzika, lakini unaendelea kupigania boxing. Amenituma nikupatie shilingi milioni 5 akitambua kwamba ulishinda kule Kyela, lakini unaendelea kupromoti boxing.
Mheshimiwa Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, anatoa milioni 5 nyingine, anampatia mtukazi Mandonga, anaonyesha juu namna hiyo.
Haya, milioni 5 hizi hapo kwa Mandonga.
E bwana, ndugu zangu wa Tanzania, kwa kweli Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga nimekupiga. Sijaweza kujua kama mchezo wa ngumi unaweza ukawa na hamasa kupita uwezo. E bwana, namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Mwenyezi Mungu ambariki sana katika uongozi wake, na asiongoze tu, sio miaka 5. Mimi naomba Mwenyezi Mungu ampe hata miaka 10, 15 aongoze taifa la Tanzania. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Kiongozi Msigwa, Mungu ambariki sana. Rais anapochukua miaka 10, Kiongozi Msigwa aendelee kuwa na rais, apambanie taifa miaka 10 inayokuja. Kwa kweli mimi naishukuru Mafia Boxing kwa mchango huu na jitihada hizi zilionekana, kwa sababu sisi wengine tusingejulikana leo kama tumecheza ngumi wapi, lakini Mheshimiwa Msigwa kwa kweli ongezee nguvu kubwa mno, kwa sababu nimepigana Kyela, nimekuja Morogoro, nimekuja Dar es Salaam, leo napata zawadi kwa mheshimiwa. Kwa kweli machozi yananilenga na moyo wangu unalia. Kwa kweli nashukuru sana kwa baraka hizi. Mungu awabariki sana. Na ndugu zetu mnaotusapoti kwenye mchezo wa ngumi, kwa kweli nyie wote Mwenyezi Mungu awabariki kwa majukumu yenu, kwa sababu mlimpenda Mandonga, anapigwa ulingoni lakini hamjakufa nguvu na Mandonga. Na ndio maana mimi nikasema niko na pamoja na washabiki wangu mpaka waniulie ulingoni. E bwana Mheshimiwa Msigwa, shukrani kubwa sana. Mungu akuongezee uhai na uendelee kutujali vijana wako. Mama Samia mitano hapana, mpeni 10 jamani, nawaomba. Asanteni sana.
Haya, tumpigie makofi mengi sana Mandonga. Jamani, mimi naomba pia niwashukuru rafiki zangu.